Good morning, good morning my people. How are you? Mko poa? Nawapenda sana jamani. Mnaendeleaje? Habari za kuamka. This is morning again. God has done it for us. Hey, tumeamka sawa kabisa. Siku ya 8. Wako vizuri na leo wanakimbia hizo cheche za moto zinarukaruka hapo. Na leo kimsingi wanatakiwa wanywe maji ya vitamini. Kuanzia leo watakunywa maji ya vitamini. Lakini kwa sababu nina kasafari kidogo na maji ni masaa 24 na haya niliwawekea jana, nitawaacha na haya maji mpaka jioni nitakapokuja kubadilisha, ndiposa nitawawekea vitamini. Lakini ashukuriwe Mungu, wote wako salama kabisa. Yaani wote wako salama kabisa. God is good. Our God is great. Hey. Nawekea tu moto asubuhi hii kwa sababu ya kabaridi ka asubuhi. Lakini ukiisha huo moto basi hatuwawekei tena mpaka jioni. Jioni tena tunawawekea kidogo. Ukishatulia basi mpaka asubuhi. Our God is big. Our God is great. Mambo yanaenda kama hivi. Jamani, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya 8. Leo ni siku ya 8 na wanaendelea vizuri sana. Mungu ni mwaminifu sana. Mungu ametutendea tena. Tunaendelea, usisahau bado tuko na zero death. Usisahau Mungu ni mwaminifu sana. Na wale ambao wamevimba vimba vimiguu, naona saizi hata siwaoni tena. Wameshajichanganya kabisa kabisa. Siwaoni tena, but nikipata nafasi nikirudi huko nitafanya juu chini ya kuwabaini na kujua miguu inaendeleaje. Inaendelea kuvimba au la. Hapa unapoona wamejaa hivi hapa. Wamejaa hivi hapa ni chakula hicho, bezenzi hizo. Unajua kwa nini napenda kuwalishia bezenzi? Napenda kuwalishia bezenzi kwa sababu wanakula wengi, wengi wanaingia kula hapa kwa wakati mmoja. Na wanapoenda kwenye maji timu nyingine inaingia. Wakiingia mara mbili mbili tayari wote wameshakula na vurugu zinapungua. Nikiweka vile vidubwasha vidogo vidogo, viduala vile vidogo vidogo vile, naona kama wana fight sana. Yani every day ni kufight. Mimi naona kama inanipa shida sana. Kwa kweli mimi nalishia kwa broiler wanakula na mabezensi mpaka nawaingiza sokoni. Broiler wanakula na bezensi mpaka nawaingiza sokoni. Sasa safari hii itabidi tu nifanye juu chini, nitafute niagize bezensi nyingine kwa sababu nilizonazo chache haziwezi kutosha kwa wote. Lakini sasa watakapohamia mabandani kule kwenye mabanda makubwa watakuwa wanalia kwenye feeders za kule. But for now wataendelea kwanza kula kwenye bezensi na hawa jamaa tutakapowatenga wakifika wiki 2 ndo tunawatenga. Sasa wataanza kula grower wakifika miezi miwili, wakishatimiza mwezi. Lakini broiler wanakula starter mpaka wiki 2, kwa sababu mfuko mmoja huu wa starter broiler wanakula wiki 1 na siku kama 5-6 hivi. Kwa hiyo ni kama wiki 2 hivi. Sasa kwa sababu kuna timu mbili hapa, kwa vyovyote starter lazima nitumie mifuko miwili pengine hata mitatu kwa sababu ya Sasso. Sasso wataenda kula starter mpaka wanafunga mwezi. Lakini broiler wakishafika wiki 2 wanaanza kula grower. Unaona, na pale ndipo tutawatenga. Unaweza ukaona room iko very very dry. Yani haina ubiti, haina unyevu, wako free kulala popote pale. Unaiona tu mbolea kwa mbali hivi, na hii mbolea mimi hainipi shida kabisa. Yani hii mbolea sio shida yangu hata kidogo, hainisumbui. Shida yangu kukiwa kuna unyevu. We Agi, Agi, shida yangu kukiwa kuna unyevu.
Kama hakuna unyevu, hiyo inakuwa hata sio shida yangu kabisa. Kwa hiyo nimekuja tu kuwaona asubuhi hii niwawekee na moto kabla sijaondoka mwenyewe, kuliko kuanza kuagiza huku nyuma. Unaagiza alafu kumbe mtu afanye vile ulitaka. Unaona? Nawapenda jamani, tutawasiliana baadaye Mungu akipenda. Ciao.